Na mnasikia hata fuel ikiongezwa hata 200 in one day kwenu haina shida. Tafadhali, saa ile ambayo tunaongea tutaomba radhi kwa wale ambaye mko sawa, maisha yenu yako sawa, lakini sisi ambaye tuko pande hii ya umaskini tunasema kwamba the government of Kenya imetukosea kuongezea fuel kwa sababu within a duration of one month, 30 days, nasema in a duration of 30 days imeongeza mafuta shilingi 40, ikatoa 10 bob, ikarudi ikaongeza tena 46. Kwa ule mtu wa hali ya chini tunaumia, lakini kwa ule ambaye ni tajiri na wanataka kuendelea kunyanyaza, tunasema tafadhali mturuhusini hata sisi tuongee, tuseme shida zetu kwa sisi ambayo tuko pande ya maskini. Lakini nyinyi matajiri mwelewe kwamba ukiwa juu, uelewe tunaweza kuamua kukata hii miti uanguke na hiyo miti. Watu wale ambaye wanaongea hapa hivi, mpaka saa zingine ninasikiliza wakiongea, ninasema Bwana Mungu wa majeshi, kwani tulikukosea nini ukatupatia kiongozi mjinga na watu wajinga ambaye hawaelewi? Kama tumekosa tunaomba msamaha, kwa sababu ni makosa sana hiyo kwamba tuko na mtu ambaye ana utu, ajui anafanya nini, ajui ni kwa nini anafanya, hana ajenda, aelewi anafanya nini. Na ukitaka kuamini kwamba sina ubaya na wala chuki na Mheshimiwa Ruto, angalia Article 10 ya katiba ya Kenya kuonyesha qualification ya president na anastahili kufanya nini, kama nini, akifanya nini. Na kama hata qualify, uje uniulize hapa na kuruhusu uchukue mawe nikiwa njiani unitupie. Kwa sababu kitu ya kwanza ni aibu sana kuwa na president ambaye hajielewi. Kama mtu kama Macron, kwa mfano, kama Macron alikataliwa kwao na akawa kama analazimishwa, kama mke wake mwenyewe anaona ni mjinga, anamchapa kofi mbele ya watu. Watu raia wanamchapa kofi mbele ya watu, na wewe unambeba kutoka France unamleta hapa.
Unataka kufanya nini?
Borana, Borana, Borana ni heshimu.
Kwani hawezi ongea? Out of order ametusi nani kwa Oscar?
Na kama unasikia, kama unasikiza, kama unasikia, okay, bro, ukinitaka nisubiri hapo, nikimaliza tuongee huko nje.
Ama unataka kusumbua? Si anaongelea mambo ya economy. Why are you being stubborn?
Mweusi kama kende na unaongea. Bunge power. Mimi nataka tuelewane. Mungu, mimi nataka tuelewane. Kwa mambo ambayo tunaangalia. Sikiza.
Usinitusi bure. Hata mimi ni mjinga. Ukinitusi naweza Oscar. Huyu ni komanda. Huyu ni komanda. Wewe acha hiyo maneno yako. Huyu ni komanda.
Mimi nasema hivi kwa wale ambaye mnaona kama tunaenda vizuri, naomba tafadhali nimwambia muangalie Article 10 ya katiba ya Kenya na ndio muelewe. Inasema kwamba ni lazima awe ni mtu patriot. Inastahili kuwa kama yuko na utu. Ni mtu ambaye anastahili kuangalia mambo ya human rights. Na ukiangalia mambo ya human rights, Bill of Rights, ukiangalia katika katiba ya Kenya inasema kwamba una haki ya kula 3 meals per day. Mimi 90% ya nyinyi ambaye mko hapo, wachana watu wale ambaye wako mbali, ninaona mnakunywa lunch saa 7, uji na mandazi ngapi? Mbili. Hiyo ni 30 bob, 30 bob. Kama saa hii hiyo kitu ambayo unaifanya, ukiambia mamako ile ambayo umekula, atakumtumia fare uende kwenu, kwa sababu mambo yako yameisha. Kwa hivyo ile kitu ambayo ningeomba, tafadhali tutafute njia vile ambayo tunaweza kuwa na change in this country. Nataka kuongea kuhusu leadership, na hiyo ndio yangu ya mwisho. Mimi sitaki niongee mambo mengi. Tafadhali, about leadership, tunaambiangwa kwamba tutafute kiongozi moja. Tunaambiwa tutafute kiongozi moja ule ambaye unaona navaa awaongoze na muende kwa njia, na muende kwa njia naye maana. Na maana yetu ya kuwa kama tunakaa hapa hivi, mahali ya kwetu kukaa hapa hivi Ni tuweze kuelimishana, tuangalie ni wapi ambayo tumekosea, tuangalie ni njia gani inaweza kutufaidi. Hakuna kitu ambayo imeudhi kama ile ambayo imeendelea in this country. One, Kenyatta wa kwanza ambaye ni Jomo Kenyatta alikuja akasema kwamba msijali, vijana ni viongozi wa kesho. Bwana Moi alipoingia akasema kwamba nafuata nyayo, kwa hivyo vijana ni kiongozi wa kesho. Kibaki akakuja na Vision 2030 akiwa na Raila, ikasukuma kwamba wale walipata wakati wa Kibaki wamesukuma 30 years to come. Kutoka hapo tumeingia mtu anaitwa nani? Uhunye. Uhunye akasema vijana na kazi, vijana wafanye na anawapatia kazi ya 250 ya kuchimba mtaro. Hiyo ikaisha. Ruto akaingia. Wakati Ruto ameingia, ujiulize mbona wakati Ruto ameingia 2022, kutoka 2022 up to 2026 kampuni 130 zimefunga milango. Wale promote ama walisha. Na kama wameisha, hii grupu yote imekuja Jeevanjee na kwa hii park na kwa ile ingine na kwa street. Kila siku. Kwanza wewe ukiwa kijana in this country ni kama illegal. Kwa sababu naona hata sasa hivi ukiangalia hapa hivi hautamaliza 30 minutes hujaona wakiwa wamefungishwa mpaka wamefunganishwa mashati wanapelekwa ndani. Kwa hivyo tafadhali, kama wewe uko na akili timamu, tafadhali tafuta vile unaweza kuwa na kiongozi, na kiongozi ambaye anaelewa nini ambaye anaifanya. Mimi sina ubaya na Ruto, lakini haja qualify hata kuwa chairman wa matanga. Utazikwa bila suruali. Mungu abariki. Mungu power.